Watukufu wa Islamu, anna yahudiyan qad sakana Makka yattajiru biha, Myahudi mmoja anafanya biashara zake Makka na alikuwa anaishi pale Makka, anatoka zake Madina, Madina tu Yathrib, lakini amekuja zake Makka Mukarram, anafanya biashara zake pale. Falamma fi tilka al-laila, sasa ulipotimia usiku mmoja, jaa hadha al-yahudi ila ma'shar Quraish, ila ma'shar Quraish, amekuja huyu Myahudi kwa mkusanyiko wa Quraish. Faqala lahum, akawaambia, ya ma'shar al-yahud hal wulida fi hadhihi al-laila maulud, enyi mkusanyiko wa Mayahudi, katika usiku wa leo kuna kizazi chochote kimezaliwa? Hal wulida fi hadhihi al-laila maulud, usiku huu wa leo kuna kizazi chochote kimezaliwa? Wanazungumza maneno hayo au wanazungumza maneno haya Myahudi kusema kuwaambia hawa Makuraishi waliomo ndani ya msikiti, ndani ya Darun Nadwa pale Makka. Aliposema maneno hayo Myahudi wakasema, wallahi ma na'lamu, sisi hilo hatulitambui kwamba usiku wa leo kuna kizazi chochote kimezaliwa. Ma na'lamu, hatulijui hilo. Sasa akawaambia, in kana idha akhtaakum fala bas, ikiwa nitakuwa nakosea katika kile ninachokisema, nataka udhuru kutoka kwenu. Qad wulida fi hadhihi al-laila, katika usiku wa leo amezaliwa kijana ghulaman, mtoto ambaye yakunu nabiyan fi hadhihi al-ummati al-akhira, atakuwa ni mtume katika umma huu wa mwisho. Aliyezaliwa katika usiku huu wa leo atakuwa ni mtume katika huu umma wa mwisho. Tena mtoto huyo fi katifaihi alamatun sha'aratun mutawatiratun kaannahunna urifa furs, katika mgongo wake ana alama inayotambulisha uzazi wa huyo kijana. Yani ana alama inayotambulisha dalilu nubuwa al-akhira, kwamba yeye ni mtume wa mwisho hakika. Wa fi katifaihi alamatun sha'aratun mutawatiratun kaannahunna urifa furs. Wala yarda'u laylatayn lianna ifritan min aljinni yadkhulu asbi'ihi fi famihi famana'ahu ar-radha'a, na wala hanyonyi usiku mara mbili, kwa sababu ifrit katika majini huingiza kidole katika kinywa chake akazuia kunyonya kijana huyo. Makuraishi walipopata habari za Myahudi yule, wakatoka wakaelekea zao mpaka katika majumba yao. Fasalu kulla insanin min manazilihim, wakawauliza kila mtu katika majumba yao, hebu tuambieni usiku wa leo kuna kijana yoyote kazaliwa? Tuelezeni usiku wa leo kuna mtoto kazaliwa? Watu wa majumba yale wanawaambia, naam, qad wulida fi baiti Abdillah ibn Abdi Muttalib ghulaman sammuhu Muhammad. Naam, usiku wa leo kuna kijana katika nyumba ya Abdullah ibn Abdul Muttalib, kijana huyo amezaliwa anaitwa Muhammad. Mayahudi wakakutana, Makuraishi wakakutana. Faltaqa alqawm faqalu hal sami'tum ma yaqulu alyahudi wa hal balaghakum ma fi buyutikum, hivi mmekisikia alichokisema Myahudi na kile ambacho mmekikuta majumbani mwenu? Faqalu na'am, tumwiteni Myahudi. Wakamwita Myahudi yule, wakamwambia zile habari ya kwamba kweli kuna kizazi kimezaliwa katika nyumba ya Abdullah. Akawaambia twendeni katika nyumba ya Abdullah. Wakifika wanapiga hodi Abdullah, akifika anapiga hodi Bibi Amina, anaambiwa na walio nje, ya Amina khruji ilaina ibnaki, ya Amina, Ukhruji ilaina binaki, mtoe mtoto wako. Fakharajat ilaihim, akamtoa mtoto wake kwao, akawambia huyu hapa. Walipomchukua, fakashafa an dhahrihi, wakamgeuza kule nyuma katika mgongo wake. Faraa tilka shamata, wakaiona ile alama walioambiwa ya kwamba ana dalilu nubuwatin akhira katika mgongo wake, akajua ya kwamba kweli. Makureishi wale wote wakapiga magoti chini wakiwa mutawadhian, wakaambiwa farihtum biha, kuweni na furaha na jambo hili. Laqad dhabat an-nubuwa min bani Israila, utume sasa hivi Bani Israili umeondoka uko kwenu. Kwa jambo hili kuweni na furaha nyinyi Makuraishi. Waihakum, muna nini nyinyi? Wallahi la yastuna sutwata khabariha min mashriqi al-ardi wa maghribiha. Kijana huyu habari zake bado zitaendelea kutoka duniani na kwengine watazitambua. Bwana mmoja anaitwa Abdul Malik ibn Sinan. Huyu bwana Al-Khazrajiyu alikuwepo pale Madina, ametoka ameelekea katika sehemu ya ametoka kidogo katika sehemu kulikuwa kuna hidnatul harb, watu wamejiandaa kwa ajili ya vita, yeye ametoka ameelekea huko. Huyo kijana anasema nilipofika kule nikamsikia bwana mmoja anaitwa Al-Ashhal. Huyu bwana alikuwa anawaambia watu, ya jamaa, qad tala'at alaykum an-nujumu al-ahmar, nyota nyekundu imechomoza sasa hivi. Wallahi tayari qad jaa alaykum an-nabiy hadhihi al-ummati akhira au ummatun akhira, amekuja mtume wa umma huu wa mwisho. Mazungumzo haya yanazungumza, kuna bwana mmoja faqala lahu kalmustahzi'u yuqalu lahu Yusha, yuqalu lahu Tha'labat al-Ashhali. Huyu bwana alikuwa anaitwa Tha'labat al-Ashhali. Yule wa mwanzo aliitwa Yusha'u al-Yahudi, wa mwanzo ni Yusha'u al-Yahud, lakini huyu wa pili anaitwa Tha'labat al-Ashhali. Yusha'u al-Yahud alikuwa akiwaambia watu qad tala alaykum an-najmu al-ahmar wa hadha dalilu nubuwati hadhihi al-ummati al-akhira, hii ni dalili ya mtume wa mwisho. Sasa Tha'labat al-Ashhali akasema, Madina maneno haya yanazungumzwa, akasema mwenye kufanya mzaha, wa ma sifati, sifa zake ni zipi huyo mtume unayemtaja wewe? Akasema ule bwana, rajulun laysa bilqasir wala biltawil fi ainaihi humra yalbasu shamla wa sayfihi fi atiqihi wa hadha albilad muhajirihi. Anasema huyu bwana laisa bilqasir, si mfupi, wala biltawil, wala si mrefu, fi ainaihi humra, machoni mwake ana wekundu, yalbasu shamla, anavaa joho, wa saifihi fi atiqihi, upanga wake anapenda kuweka sehemu zake za shingoni, wa hadha albilad muhajiri, na mji huu atakuja kuhamia. Maneno haya yanazungumza Abdul Malik ibn Sinani, anasema niliposikia yale maneno nikaondoka pale, nikarudi kwa watu wangu nilipotoka, kwa sababu aliondoka kule siku zile watu anaondoka kule, watu walikuwepo katika hidnatul harb, yani watu walikuwa wanaandaa mambo ya vita. Kwa hiyo ameondoka pale Abdul Malik amekwenda huku Khazraji. Kufika kwa watu wa Khazraj, wao wanazungumzia habari za kuja kwa mtume. Akirudi kwao akamkuta bwana mmoja anaitwa Zubair ibn Bata. Zubair ibn Bata amesimama mbele za watu anatangaza, ya jamaa, naam, hakika. Mwanzo alipofika kwao alikuta shughlatan minan nas yajtami'un, kundi la watu limekusanyika, wanazungumza habari kama alizungumza yule Yusha al-Yahudi. Abdul Malik ibn Sinani anasema sikuridhika, nikaondoka pale nikaenda katika sehemu nyingine. Kufika kwa Mayahudi kule nikamuona Myahudi mmoja anaitwa Zubair ibn Bata amesimama mbele za watu anazungumza akiwaambia, jamani, qad tala'at alaykum an-nujumu al-ahmar, imechomoza kwenu nyota nyekundu, nyota nyekundu imechomoza kwenu. Nyota hii inaashiria ya kwamba tayari amekuja yule mtume tuliyeambiwa. Nabii Isa alisema kuwaambia watu wake, waidh qala Isa bnu Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqa.
Inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum qalu hadha sihrun mubin falamma ja'ahum bilbayinati qalu hadha sihrun mubin. Watu wana habari ya kwamba mtume atakuja. Hawa Mayahudi wanajua kwa sababu katika vitabu vyao Zabur, Taurat, Injil, suhufi za Ibrahim zote zinaeleza ujio wa mtume huyu. Kwa hiyo wanatambua, na vitabu hivi vyote viliteremkiwa huko Bani Israil, kwa wana wa Israil. Sasa huku katika ardhi ya Makka ndio wanakuja kuambiwa ya kwamba mtume huyu atachomoza huko katika ardhi ya Arab, ardhi ya Waarabu. Kwa hiyo Mayahudi walikuwa wanatambua. Basi Abdul Malik ibn Sinan, nyakati mtume amefika na akampa zile habari, anasema Abdul Malik ibn Sinan, nikamsikia mtume anasema, lau aslama Zubair ibn Bata la aslama dhawuhu min ruasai lyahudi fa innama lahu muttaba'u, fa innama lahu humuttaba'u, hakika wangelislimu Zubair ibn Bata, basi mkusanyiko wa Mayahudi ungelislimu, kwa sababu huyo bwana wanamfuata na kumsikiliza. Zubair ibn Bata ndio alikuwa kiongozi wa Mayahudi nyakati hizo. Hassan ibn Thabit anasema siku hiyo nilikuwa ni mtoto mwenye umri wa miaka 7, umri wa miaka 7. Anasema Myahudi maneno yale mimi nasikia. Hassan ibn Thabit ni mshairi wa Mtume aliyemwimbia au aliyemsomea Mtume sallallahu alaihi wasallam shairi, wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa afdalu minka lam talidin nisau khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tashau. Alikuwa ni Hassan ibn Thabit ndiye alikuwa akimsifu Mtume. Anasema siku hiyo nilikuwa mimi ni 7 ibn sinin, nilikuwa ni mtoto mwenye umri wa miaka 7 tu. Namsikia Myahudi anazungumzia habari za ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, miaka 7 tu. Na kitendo cha kurejeshwa Mtume kwa mamake mzazi, anakuja Abdul Muttalib. Abdul Muttalib jina lake hasa sio Abdul Muttalib, babu yake Mtume. Tumesoma na tunafunzwa madaris kwamba babu yake Mtume akiitwa Abdul Muttalib. Jina lake babu yake Mtume akiitwa Shaibatul Hamd. Hili ndio jina la babu yake Mtume khasa ama masa alilopewa na babake Hashim, Shaibatul Hamd. Na babu yake Mtume yeye ni mtu wa Madina, sio mtu wa Makka. Amezaliwa Madina katika ardhi ya Bani Adi ibn Najjar, katika ardhi ya Khazrajiyu. Na hata mkewe ambaye alikuwa akijulikana kwa Bibi Safia binti Jundab, mkewe babu yake Mtume aliyemzaa ami yake wa kwanza Mtume akiitwa Haritha, basi huyu alikuwa pia ni mwanamke wa kule kule Yathrib. Kwa hiyo Mtume asili ya babu yake ni Yathrib, na hata babu zake wengine wote ni kule Yathrib, yani Madinata Munawwara. Lakini babu yake Mtume ambaye ni Hashim alipokufa alimwacha Shaibatul Hamd ambaye ndio huyo Abdul Muttalib kwa kakake Hashim. Alikuwa na kakake anaitwa Al-Muttalibu. Kakake Hashim babu yake wanne Mtume sallallahu, babu yake watatu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni babake babu yake Mtume Abdul Muttalib, alikuwa na kakake alikuwa anaitwa Al-Muttalib ibn Abdi Manaf ibn Qusay ibn Hakim ibn Murra ibn Lu'ay ibn Ghalib. Sasa Al-Muttalib yeye alikuwa ni mpenzi wa kuishi katika ardhi ya Makka. Siku alipokufa Hashim ikabidi aondoke na Shaibatul Hamd. Wakati huo ni mdogo, na umri wa miaka 12 tu, babu yake Mtume anaondoka zake kule Khazraji Madina, anakuja kuhamia Makka rasmi, babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wa Makka sasa walipomwona Al-Muttalibu anaingia katika ardhi ya Makka akiongozana na mtoto, watu wa Makka wakamwambia, ahadha huwa ibnuk, huyu ni mtoto wako? Faqala Al-Muttalibu na'am, akasema huyu ni mtoto wangu. Watu wa Makka wakasema huwa Abdul Muttalibu, huyu ni kijana wa Abdul Muttalibu.
Abdul Muttalib ni kijana wake huyu Abdul Muttalib. Lakini yule baba ammi wa Abdul Muttalib akasema la bal innama huwa Shaibatul Hamd, huyu jina lake ni Shaibatul Hamd na sio Abdul Muttalib. Lakini lile jina la Abdul Muttalib likapokelewa Makka, na ndio akapewa jina hilo la jina la Abdul Muttalib, ndio maana likaenea katika ardhi ya Makka. Lakini hasa amma Shaibatul Hamd ndio jina lake. Sasa babu yake Mtume anamchukua anakwenda naye mpaka katika Kaaba, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa kijana yule anayeitwa Muhammad. Tena aliyempa jina hili la Muhammad alikuwa ni yeye Abdul Muttalib. Akifika anasema alhamdulillahi alladhi a'tani hadha ghulam dhil ardan, namshukuru Mola yule ambaye amenipa kijana huyu ambaye ni mwongofu. Qad sada shaban ala albunyan hatta yakuna ahsana alakhlaq fi shubban, huyu kijana awe ni mzuri kwa vijana wote katika hapa ardhi ya Makka, mpaka yeye atukuzike kwa tabia zake. Samahu hadha alghulam alquran, huyu kijana imemtaja Quran. Babu yake Mtume hakuwahi yeye kuwa ni muabudia masanamu, bali babu yake Mtume alikuwepo katika dini iliyokuwa kitwa ad-dinul fitra, dini inaitwa fitra, dini za kufikiria. Dini za kufikiria. Zamani kulikuwa kuna watu wa aina mbili, kuna watu ni materialist na kuna watu ni idealist. Watu ni materialist na watu idealist. Idealist ndio hawa watu alfitra, watu wa fitra. Lakini materialist wale sharti waone. Watu idea ni kwamba wanajua tu kwamba kuna Mola anaongoza ulimwengu, yote haya yanayofanyika ndani yake yeye ndio. Hawa ndio watu idealist. Tuliposoma katika somo lilikuwa likiitwa general study, general study yani yani wanasema jamhurul ulum, yani elimu iliyokuwa imekusanya kila kitu. Tuliwasoma ndani yake kina Aristotle. Aristotle huyu kule wakamwita kwa Kiingereza wanamuita Aristotle. Aristotle huyu bwana alikuwa ni idealist. Na huyu Aristotle alikuwa ni wazir wa Dhulqarnain. Dhulqarnain alikuwa ndio waziri wake huyu Aristotle. Wengine walisema ya kwamba Aristotle alikuwa ni waziri wa babake Dhulqarnain. Kwa ni waziri wa babake Dhulqarnain. Dhulqarnain ndio yule kijana ambaye malaka dunya wama fiha. Yasalunaka an Dhulqarnain qul saatlu alaykum minhu dhikra inna makkanna lahu fil ard wa atainahu min kulli shay'in sababa faatba'a sababa. Huyu Dhulqarnain. Sasa huyu alikuwa ni waziri wake au waziri wa babake. Na Dhulqarnain ni katika muslimain alladhani malakani dunya wa ma fiha, katika wale Waislamu wawili waliokusanya dunia na vilivyomo ndani yake, Mtume aliwataja Suleimani wa Dhulqarnain. Sasa Aristotle ni mtu Muislamu ambaye yeye alikuwa ni idealist. Sasa hii ile fitra ilikuwa inakwenda, watu walikuwa wanachukua. Sasa babu yake Mtume alikuwa ni mtu wa fitra na alikuwa akitambua nyumba ile Kaaba ina mwenye wake. Turudi kwenye kisa kidogo Waislamu, kisa cha Abraha kulivunja lile Al-Kaaba na kuamini ya kwamba Abdul Muttalib au Shaibatul Hamd, ya kwamba hii nyumba ina mwenyewe. Fitra, ndio maana Mtume anasema kullu mauludun yuladu ala fitratul Islam, kila kilichozaliwa huwa kinazaliwa katika idealist ya Uislamu, kinazaliwa katika fikra ya Uislamu. Sasa tena mtu kubatizwa, kujibatilisha yeye mwenyewe tu tena baadaye, lakini kila kinachozaliwa kinazaliwa katika misingi na taratibu ya za Uislamu. Na hata Mtume hakuwahi kuabudia sanamu, bali Mtume alikuwa akitumia fitra kipindi kabla hajapewa utume. Akiondoka akienda katika Jabal Hira kule anakaa anawaza, man alladhi yukawwinu al-layla ala an-nahar, man alladhi sakhara ash-shamsa wal-qamar, man alladhi yudabbiru ma yasha'u fi ad-dunya. Mtume akiwaza, nani anafanya yote haya, nani anayatekeleza hiyo? Ni kwa sababu ya fitra.
Kama mtu hakuwa ulil albab hawezi kuzingatia. Watu wenye fikra za hapa hapa ndio wanaamini kile kilicho mbele yao ndio Mungu, wanaamini matamanio yao ndio ibada zao. Ndio maana ile afaraitum man ittakhadha ilahahu hawahu, hamkuwaona wale waliofanya matamanio yao ndio Mungu wao? Wanafanya matamanio yao ndio miungu yao. Kwa sasa haya masanamu ni matamanio yao. Sasa mwisho Allah subhanahu wa ta'ala akaamua sasa kumbainishia nani mwenye kuongoza yote katika ulimwengu. Ilikuwa ni fitra zake Mtume sallallahu alaihi wasallam.